Bwana, uhali gani Mtanzania, uhali gani we mu Afrika, lakini muhali gani ambaye unatazama sasa hivi show nzuri kabisa hii hapa inaitwa The Code, Jumatatu nzuri kabisa ya tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2024. I hope kabisa uko poa na mambo mengine yanakwenda kama unavyotakiwa. Ushakula futari sasa hivi unaisubiri daku, lakini umeisubiri The Code na imefika hatimaye umeiona kupitia TV yako ya Rabi, si ndio? Live kabisa kupitia station ya Star Times channel 121, lakini kwa Azam TV tunapatikana pale, tupo katika other channels, si ndio? Inakuwa ni unyama, ni ushindi, ni mwingi sana. Wiki ni ya moto sana hii kwa timu zetu mbili, tunazungumzia Simba na Yanga, si ndio? Tarehe 29, tarehe 30. Oya Solidarity Africa, si ndio? Watanzania wenye nia tunaungana wote kwa pamoja ili tuweze kusukuma ili gurudumu la michezo. Pongezi kwa waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro akishirikiana na naibu wake waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mohamed FA. Bwana we, kila laheri timu zetu za taifa, kila laheri. Yani kila laheri Yanga na Simba jamani. Huwa naumia sana pale ambapo naona wenzetu wanakwenda wanapitisha timu zao nyingi, sisi tunapitisha moja au tusipitishe kabisa, si ndio? Inakuwa ni huruma sana, lakini mwaka huu ndo mwaka kufosi, si ndio? Yani mwaka huu ni mwaka wa kufosi, afu watu amini. Oya, Sundown kazi yenu imeisha, alafu nyiwe Arabu shughuli yenu pia ishaisha bwana. Asante, mimi naitwa Bryson Nyamtinge Boy, ndio tunaanza kufungua zile chapter 5 maalum ambazo nimekuandalia siku ya leo kwa udhamini mzuri kabisa wa bingwa kabisa huyu hapa Tunu ya Bahari, kampuni bora inayojishughulisha masuala ya usafirishaji kutoka China mpaka nchini Tanzania. Wewe mfanya biashara unayo fursa kabisa kuwa miongoni mwa familia bora, familia hii hapa, familia isiyokuwa na bugudha, familia nzuri sana ya Rex Cargo. Nikwambie karibu, karibu Rex Cargo, Tunu ya Bahari. Zipo huduma nyingi sana ikiwemo ushauri wa kibiashara, lakini vile vile full container cargo inapatikana humu ndani, lakini zile huduma za kupokelewa airport unaweza ukazipata humu ndani pia. Lakini bado wewe ambao unatafuta maombi ya visa hujui yanaanza vipi, tutakutana ndani ya Rex Cargo. Tucheki kupitia mitandao yetu ya Instagram Rex Cargo, Facebook Rex Cargo, lakini pia unaweza kutupigia simu kupitia 0698 12 83 80. Tupigie simu wakati wote, muda wote. Hii hapa ndo Tunu ya Bahari, si ndio? Rex Cargo. Chapter 5 zinaanza hivyo, usiondoke, tuko mtaani na huu ndo mtaa sasa. Yes bwana, hizi ni chapter ambazo tunazifungua siku ya leo. Niko mtaa, saluni juu inasomeka The Konde Gang Hair Cutting, si ndio? Pongezi sana kwa Harmonize. Vijana bwana wanapambana na kuappreciate kwa kile kitu ambacho wanakifanya, inakuwa ni unyama. Mwalimu, teacher, Konde. Yes bwana, chapter ya kwanza siku ya leo inafunguliwa na V Baby V Money. Yes bwana, mume halali wa Rotimi. Yes, amebahatika kupata watoto wawili bwana, si ndio? Yes, miongoni mwa vitu ambavyo huwa nafurahia katika hii familia ni upendo, lakini vile kujaliana, lakini Mwenyezi Mungu amewabariki watoto wazuri sana. Yes, Vanessa Mdee, mdogo wake kabisa na Mimi Mars kutoka tamthilia moja nzuri pale. Yes, ndio. Bwana, kitu ambacho nataka nikizungumzia siku ya leo katika chapter ya kwanza ni kuhusu Vanessa Mdee bwana. Amekuwa ni miongoni mwa watu bingwa sana ambapo pale yeye ameamua kumpa appreciating dancer Angel Nyigu kutoka kundi la WCB Wasafi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa Mdee ameandika kwamba mara ya kwanza ambapo anakutana na Angel Nyigu alikutana katika siku ambayo Vanessa Mdee alikuwa anafanya audition ya kutafuta madansa. So judge alikuwa ni yeye akiwemo na Msami. So wakati anamuona Angel Nyigu alikuwa aamini kwamba ni miongoni mwa watu ambao wangeweza kufika hapa alipo, lakini sasa hivi ni miongoni mwa watu makini sana, anasafirisha bendera nzuri sana ya taifa letu la Tanzania na mziki, masuala ya kucheza amekuwa ni namba moja kwa watoto wa kike, hiyo no doubt, hakuna upinzani. So of course hata mimi mwenyewe naweza nikasema kwa upande wa Angel Nyigu na muappreciate kwa kile kitu ambacho anakifanya, lakini miongoni mwa watu makini sana, of course naweza nikasema yes, endeleza kupeperusha bendera hii nzuri Angel Nyigu, sisi wenyewe tunakuombea Watanzania wenye nia, tuko nyuma yako, si ndio? Hiyo ni chapter ya kwanza. Chapter ya pili, yes, inasimamishwa na Zuhura mtoto wa Khadija Omar Kopa. Zu chu chu. Napendaga sana vile ambapo alikuwa amemuita D Voice. Zu chu chu, si ndio? Yes, bwana, miongoni mwa historia ambazo zimewekwa katika East Africa ni mwanamke wa kwanza, lakini pia ndo msanii wa kwanza wa kike ambaye amefanya ngoma ya kwake mwenyewe bila featuring yoyote na kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Ngoma iliyompa nafasi ni Sukari. Sukari, si ndio? Sugar Sukari, miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zilifanya vizuri sana, ndio ni miongoni mwa ngoma ambazo Zuchu zilimpeleka katika international. Of course ile ngoma hata mimi leo hii nikisikia Huwa na feel proud sana kwa sababu ukiangalia material yaliyotengenezwa mule, lakini beat iliyosukwa mule, lakini hata watayarishaji upande wa production, nazungumzia video na kadhalika, imefanya vizuri. So pongezi amepata nyingi sana, ikiwemo watu maarufu, lakini pia ikiwemo director Hans Kana, Kane, wengi sana wamempa support na wamemappreciate kwa kile kitu ambacho amekifanya. Lakini CEO mwenyewe Diamond Platnumz amempa appreciate sana msanii wake Zuhura Zuchu kwa kuwa miongoni mwa wasanii bora sana ambao wamefanya vizuri. Historia je kutokea tangia mziki wa Bongo Flava ulianzishwa, sikudanganye mtu. Yaani Zuchu ameleta historia ambayo tangia mziki wa kina Prince Dully Sykes, wakina Barana Zoro, wakina Abbey Skills, wakina nani mwingine, Mangwea, rest in peace, Red JD, miongoni mwa wasanii wengi sana ambao wamefanya mziki huko ambao wao wenyewe wamefanya ngoma yao kwa lakini hajawahi kutimiza viewers milioni 100. Kwa Zuchu historia ameiweka inakuwa ni vizuri sana, si ndio? Hiyo ni chapter ya pili. Chapter tatu bwana, wengi tunamfahamu na tunaendelea kumfahamu, si ndio? Unaweza ukajiuliza anamaanisha nini hapa, lakini miongoni mwa chapter ambazo nakuletea siku ya leo, chapter tatu ni hii hapa ambayo inamuhusu Misso Misondo, mpigaji hapo eh. Yes, aliokolewa na naweza nikasema kuokolewa pia au kuletwa kutoka kule kwao kule alipokuwa anafanya mziki wake wa DJ na ambaye anajulikana kwa jina la Majizo Foshizo, si ndio? Alimtoa kule na akamleta Dar es Salaam na alimpa nafasi akampa platform. Leo hii tunamfahamu kama Misso Misondo, yule ambaye wa kitu kizito ambaye amefanya ngoma na Rayvanny, miongoni mwa ngoma kubwa sana ambazo naamini kabisa ndio itakuwa ndio njia yake mojawapo ya Misso Misondo kufikia mafanikio yake. Nafahamu kabisa alipostia bwana ndinga kali aina ya Alphard, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ameamua kujipongeza kwa kile kitu ambacho amekifanya, si ndio? Lakini bwana, miongoni mwa vitu ambavyo yeye amesema kwa sasa hahitaji mahusiano na mtu yoyote wala mwanamke wa aina yoyote. Yeye anachokifanya sasa hivi ni kumjengea nyumba mama yake kwao huko, takupa dada, si ndio eh? Yes, masuala ya mahusiano yeye kwa sasa hivi amesema ameweka kushoto. So pongezi na Misso Misondo bwana, tumeanza kumfahamu mwaka jana kuanzia mwezi wa 9 kuja mpaka leo hii tunapofikia, si ndio? Ni mtu ambaye hata hajafikisha hata miezi 7 8 bado, lakini ukiangalia mafanikio ambayo ameyapata na watu ambao wamemshikilia na support ambayo Tanzania ameamua kumpa ni kitu kizuri sana. Of course mimi mwenyewe namkubali bwana Misso Misondo, miongoni mwa watu ambao kwa mwaka jana yeye ndo alikuwa man of the match. Unajua kuna ile watu wanakujaga, kuna ule mzee ambaye alikujaga 900 itapendeza, sijui mzee wa Mjegeje, yani kuna watu ambao wanatokea tokeaga kati hapa, si ndio? Rest in peace mzee wa Mjegeje amefariki dunia, lakini kuna watu wengi sana ambao wanatokea tokea kati, sijui nini hapa ipo, sijui paka useme bado hujasema, maneno mengi huwa yanasuka, lakini kwa Misso Misondo amepigaje, ile ilikuwa ndio KO yao, si ndio? Man of the match kabisa Misso Misondo ambaye alikuwa amemaliza kabisa kwa mwaka 2023. So pongezi kwa Misso Misondo kwa mafanikio ambayo ameyafikia. Of course tunakuombea dua Tanzania, tuko nyuma yako, si ndio? Lakini pongezi kubwa sana kwa Majizo Foshizo kwa kumleta huyu kijana Dar es Salaam, jiji zuri hili hapa, na kujipatia mafanikio mazuri sana. Of course naweza nikasema appreciate kwa Majizo, lakini ongeza juhudi sana Misso Misondo. Bwana, dunia ya dao, ulimwengu shudaa. Ukiteleza kidogo tu watu watakucheka bwana, watasema kiko wapi, si ndio? Yes, hiyo ni chapter 3. Chapter 4 kama inavyokuwa, hii inabidi kidogo nikae vizuri ili tuweze kuelezana hapa. Inakuwaga ni international, si ndio? Inavuka anga na ndege yetu inasafiri mpaka pale nchini Nigeria ambapo tunakutana na rapper wa Afrobeat ambaye anajulikana kwa jina la Burna Boy, miongoni mwa wasanii Afrika kwa ujumla. Nikisema Afrika Mashariki ni uongo, Afrika kwa ujumla, ambaye anaongozwa kwa kulipwa katika masuala ya show, si ndio? Yes, sasa yeye Burna Boy bwana amesema huwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa misaada lakini sio kwa kutumia platform za mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye anasema watu wengi wenye uhitaji hawapatikani Instagram. Lakini hii imekuwa ni kama dongo, ameamua kulitupa gizani kwa watu ambao wanatoa misaada kupitia mitandao ya kijamii. Amesema kwamba yeye misaada anatoa, lakini huwa anatoa misaada kwa watu ambao hawapatikani Instagram, huwa anawafuata kule ambapo wao wanapatikana, si ndio? Lakini ukiachilia mbali hivyo, amekuwa ameonyesha katika Insta story yake miongoni mwa magari ambayo anamiliki ya kifahari sana. Kama yeye ni msanii wa kwanza kulipwa Afrika katika show, so kwa nini asionyeshe mafanikio yake ambayo alikuwa nayo? Na sio kitu cha ajabu, Diamond Platnumz naye amekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaonyesha mafanikio ya magari, vitu vingi sana ambavyo huwa anavimiliki, si ndio? Hiyo ni chapter 4. Chapter 5 inabidi nisome kwa umakini sana kwa sababu Ni chapter fulani hivi nzuri, alafu kubwa, alafu yenye heshima sana. Hii ni kwa sababu unaweza ukajiuliza ni nini? Hii ni kutokana na wale ambao wasanii wanaongoza kuwa na tuzo nyingi sana Afrika kwa ujumla, ambapo baadhi ya tuzo ambazo kuwa na wasanii wengi ambazo wameshinda, na kinara mpaka sasa hivi si mwingine ambaye anaongoza ni Wizkid Ayo. Yes, huyu ni miongoni mwa icon kutoka Niger, ndio mwanzilishi wa muziki wa Afrobeat. Lakini nashangaa sasa hivi Wizkid bwana amesema yeye sio msanii wa Afrobeat na ameamua kujitoa kabisa, huku Davido yeye akikinga kifua akisema kwamba Afrobeat ndio muziki ambao unaupeperusha bendera ya Afrika. Ni uongo. Wamesahau kabisa kwamba Tanzania tuna muziki ambao unaitwa Singeli. Wamesahau Tanzania kuna muziki unaitwa Taarab. Wamesahau Tanzania kuna muziki unaitwa Bongo Flava. Oya, wa Nigeria msituingilie bwana, si ndio? Lakini hizi hapa ni baadhi ya tuzo ambazo wanaongoza wasanii mbalimbali, ambao Wizkid anashikilia nafasi ya kwanza na kuwa na tuzo zaidi ya 157. Lakini nafasi ya pili inashikiliwa pia na anaitwa msanii anaitwa Angelique Kidjo akiwa na tuzo zaidi ya 140. Sarkodie anashika nafasi ya tatu akiwa na tuzo zaidi ya 118, lakini Burna Boy ana tuzo 91, Shatta Wale tuzo 90, Davido 80, Tuface Baba ana tuzo 80. Nafasi ya saba inashikiliwa Diamond Platnumz, yeye ana tuzo 70, lakini Tiwa Savage ana tuzo 55. Hizo ni chapter 5 ambazo nimekuletea siku ya leo, na hiyo ni chapter 5 tulikuwa tunafunga nayo, ni international zaidi kabisa, ni heshima kubwa sana. Unajua bwana, Diamond amekuwa ni miongoni mwa watu bora sana ukiangalia atazidiwa ndio kimafanikio, lakini ukiangalia katika wasanii ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi katika jangwa la Sahara, Diamond Platnumz, mimi namuitaga Nasibu Abdul Isaac Juma, miongoni mwa watu bingwa sana, makini sana, ambao yeye ndo anashika nafasi ya kwanza kuwa na subscribers wengi, anafuatwa na Millard Ayo, si ndio eh? Yes bana, hizo ni chapter 5 ambazo nimekuletea siku ya leo ndani ya The Code. Mimi ni Tobias Mtinge Boy kwa udhamini mkubwa kabisa wa Rex Cargo. Next huwa inakuwaga ni muhimu sana, alafu inapendwa vibaya mno. Hii inaitwaga mziki shule. Unajua maana mziki shule? Inakuwaga ni mziki alafu inakuwaga ni elimu ndani yake na shule na kuwepo ambayo anazungumza raia mbalimbali kwa udhamini mkubwa wa Rex Cargo. Na mziki shule leo ni mziki wa kwake Konta, miongoni mwa ambao watu walituvuruga sana hapa. Mahusiano yake tulikuwa hatuyaelewi, mara alikuwa anapicha na Mashalove, mara nani mara nani, si ndio? Lakini mziki wa leo tunazungumzia ule Champion, na ilipata nafasi ya kufanywa remix na CEO wa Konde Gang Rajab Abdul Kahal Harmonize, si ndio? Miongoni mwa watu makini sana hawa hapa. Mwijaku anasemaga watu wa maana, na mimi sina budi kusema ni watu wa maana sana, si ndio? Twenzetu ndani ya mziki shule. Mimi naitwa Nyamtinge Boy, Mwiba Master Talented Killer. Usiondoke, hii ni The Code.